Kuna viongozi wa opposition ambao wameingilia mambo ya Gen-Z ama maandamano ambayo Gen-Z wamesema tunataka kufanya maandamano. Nataka niwapongeze wale vijana, wale ambao wana hiyo timu ya vijana ambao walikuwa wamesema kwamba wanawakilisha Gen-Z. Vile walijitokeza jana na kusema kwamba kuna wale viongozi ambao wameingilia hiyo maadhimisho wao na wakachukua jukumu la kuenda kunotify polisi kwamba on 25th tutafanya maandamano. Na kwa wao vijana wakatoka nje kamili kusema kwamba sisi hatutaweza kuhusika na hiyo mpango ya kina Orengo, kwa sababu Orengo ni mtu ambaye amepewa kazi na watu wa Siaya. Yeye ni gavana wa Siaya. Sasa inawezekanaje mtu ambaye amepewa jukumu la kutumikia watu anaanza kuja kusikana na watu Gen-Z na kusema kwamba nataka ni uwe mmoja wa wale, na ilhali yeye mwenyewe kwa ofisi? So nataka niwapongeze vijana na kushutumu watu akina Orengo na timu yake kwa kuona kutaka kupanga mambo ya machafuko katika nchi. Na nataka niseme ya kwamba waziri wetu Murkomen achukue, aone, aweke kila kitu sawa, kuona kwamba mali ya wananchi wa Kenya, watu wa Kenya, mtu wowote asiweze kupoteza maisha, mtu wowote asiweze kupoteza mali yake, mtu wowote asiweze kuchomewa gari yake. Kama ni mambo ya maandamano, watu wafanye maandamano peacefully. Hiyo ndio kitu ambayo nataka niungane na wale viongozi na niweze kuomba waziri aone ya kwamba usalama ya watu wetu imeweza kutunzwa na kuchunga kwa njia ambayo inafaa. Kwa wale ambao wanajitokeza, nataka niseme ya kwamba ni vyema vijana hao walisema jana, kama kuna wale ambao wanataka kuungana na sisi, walete watoto wao. Orengo alete bibi yake, alete watu wake, tutawapatia wao ile scarves na waweze kwenda mbele na tujue kwamba hao wako na sisi. Lakini kukuja kutumia watoto ya wengine kwamba tuende maandamano, na yeye mwenyewe hakuweza kupoteza mtu kwa maandamano. Unajua hata watu wengi waliweza kupoteza maisha yao wakati hao walikuwa wanapanganga mambo ya maandamano. Wakenya wengi walipoteza maisha yao ili wao wapate nafasi ya kuchaguliwa kama viongozi, kwa sababu wame step on mwananchi na mtoto ya mwingine aumie ndio apate nafasi ya kuonekana yeye the champion ya siasa katika Kenya. Hatutaweza tena kukubali wengine kutumia nafasi hiyo kujiboresha kisiasa kupitia watoto wengine. So naungana na wale vijana kwamba wale wote ambao wanasema tuko nyuma ya Gen Z, let them come out with their children, with their wives, na waweze kwenda maandamano. Sisi kama Wakenya, let us tuwe watu ambaye tunafuata sheria. Siku hiyo tarehe 25, watu wafanye shughuli zao. Kama kuna wale wanaenda maandamano, fanya maandamano yako kwa amani, uone ya kwamba hujagusa mali ya watu. Na nataka niseme kwamba kwa wale wa opposition, kama hamtakuja na wake zenu na watoto wenu, hatutaki kuwaona siku hiyo. Hiyo ndio nataka niwaambie kina Orengo na timu yake. In fact, mtu kama Orengo, Orengo hata asitoke, mimi nataka niombe mkubwa ya polisi, Orengo kwanza, hiyo team, Orengo a confirm kama atakuja maandamano na awe mbele ya maandamano, awe mbele na bibi yake na watoto yake. Na kama hatakuja kwa maandamano mbele na watoto yake, akae Siaya.